Wakiivaa ASEC Simba tunarudisha heshima yetu. Wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho ya mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas, uongozi wa Simba umetamba kutumia mchezo huo kurudisha heshima kikosi chao kwa kuhakikisha anaibuka na ushindi. Simba anatarajia kuvaana na ASEC Mimosas katika mchezo wa kwanza hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao unatarajia kupigwa Jumamosi ya Novemba 25 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Simba kimeendelea na maandalizi ya mchezo ambao Jumapili iliyopita alicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Simba Mo Arena Bunju. Akizungumza, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema, kikosi chetu kinaendelea na maandalizi ya mchezo huu muhimu wa ASEC Mimosas ambapo ari ya wachezaji iko juu baada ya kupita kwenye kipindi kigumu katika michezo miwili iliyopita. Kwetu huu ni mchezo wa kurudisha heshima yetu kwa klabu na kuanza safari ya kuitafuta hatua robo fainali ambayo tumecheza kwa misimu minne tofauti ya hivi karibuni. Gamondi atoa Algeria kibabe, achimba mkwara. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamond ameweka bayana kuwa wanaenda Algeria kwa lengo moja la kusaka ushindi utakaowaweka salama katika kundi lao kuelekea katika mchezo wa kwanza hatua makundi unaotarajiwa kupigwa Novemba 24 mwaka huu dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Gamondi ametoa kauli hiyo wakati kundi la kwanza la wachezaji na viongozi wa Yanga kuondoka nchini jana alfajiri kuelekea Algeria tayari kwa mchezo huo. Akizungumza, Gamondi alisema matumaini yake makubwa ni kuona anafanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa kwanza ili kujiweka katika wakati mzuri na kwenda katika hatua robo fainali. Na nukuu maneno yake, tunaenda kucheza mchezo mkubwa ambao umebeba taswira na mwelekeo wetu katika michuano hii. Hii sio rahisi kwa sababu presha ni kubwa kutokana na rekodi ya timu hasa msimu uliopita, lakini tunachotaka kuona matokeo mazuri upande wetu. Ukweli sina mashaka na wachezaji wangu, ingawa ratiba ya michezo ya timu za taifa kwa kiasi fulani imetupa ugumu, lakini malengo na mipango yetu ya kuhakikisha matokeo ya ushindi tunapata kwa wapinzani wetu, alisema Gamondi. Kundi la pili kusepa leo. Naye mwandishi Wilbert Molandi anaripoti kwa msafara wa pili wa wachezaji na viongozi wa Yanga leo alfajiri uliotarajiwa kwenda nchini Algeria kuungana na wenzao. Mastaa hao watakaoungana na wenzao leo Jumatano ni wale ambao wapo katika kikosi cha Taifa Stars ambao jana usiku alikuwa na kibarua dhidi ya Morocco ukiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia na kupigwa mabao 2-0 dhidi ya Morocco. Nao ni Metacha Mnata, Msheri Dickson Job, Nickson Kibabage, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Wengine wa kigeni wataungana na kikosi hicho ni kuanzia leo Jumatano hadi kesho Alhamisi ni Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki na Diarra. Gamondi alisema, nimewaachia maagizo viongozi waliobaki Dar kuhakikisha wachezaji waliokuwepo katika majukumu ya Taifa Stars kuhakikisha wanasafiri mara baada ya mchezo dhidi ya Morocco.